Mtazamaji wa Wasafi Media, tuko Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa Nanan Shoes unaagwa hapa. Marehemu Fu Nanan aliuliwa tarehe 11 mwezi wa 6 kwa kupigwa risasi na raia mwenzie wa China na baadaye kutokomea. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi. Wametueleza marehemu Fu alikuwa ni mtu wa aina gani.
Huyu mtuhumiwa aweze kukamatwa, aweze kukamatwa, haiwezekani.
Lakini
Bosi wetu tunampenda, ambaye ametutoa mbali mpaka leo tunategemea maisha mazuri kutoka kwako. Wengi rahisi rahisi, haiwezekani. Mama Samia, tusikilize Watanzania wenzako, mtuhumiwa apatikane huyu.
今天来这里欢送楠楠和支持。
Kwa jina naitwa Fu Hao, ni kaka wa marehemu Fu Nanan, ambayo anashukuru sana kwa siku hii ya leo kuweza kujumuika katika tukio hili la kumwaga mdogo wangu. Nina ombi moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mimi kama mwekezaji ninaomba huyu mtuhumiwa ambaye bado sasa hivi mpaka sasa hivi yuko uraiani, naomba serikali kwa kutumia jitihada zote uweze kumkamata ili kuweza kumfikisha katika vyombo vya sheria. Hivi mimi hapa ndio nitaweza kuwa na imani kuendeleza uwekezaji wangu kwa amani.
Familia ya marehemu imetangaza shilingi milioni 700 kwa yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyesababisha mauaji ya Fu Nanan. Zoezi la kuaga mwili wake linafanyika hapa na baadaye taratibu za kuchoma mwili huo utaendelea. Mimi naitwa Restituta Fiso kutoka Wasafi Media.